Unafahamu kwamba kukojoa mkojo unaofanania na rangi ya maji inaweza kuwa ni ishara ya shida ya figo au na kisukari? Yaani mkojo ambao ni colorless unaweza kuashiria kwamba una tatizo fulani. Rangi ya mkojo inapaswa kuwa straw colored au pale yellow. Kuna swali tumeulizwa hapo, rangi ya mkojo inatakiwa kuweje? So rangi ya mkojo inatakiwa kuwa hivi, nimekuwekea hapa, utaangalia. Hiyo ndio rangi. Tofauti na hapo inaashiria kitu fulani. Ukiwa wa njano sana, inawezekana haunywi maji. Ukiwa labda unatoa harufu sana, inawezekana vile haunywi maji au kuna kitu umekula au umekunywa ambacho au dalili ya magonjwa fulani. Ukiwa wa brown, ukiwa wa kaki, ukiwa mweusi, ukiwa wa rangi yoyote, inaashiria kuna kitu fulani. Miongoni mwa indicator kubwa sana za kuashiria afya za figo zako ni pamoja na rangi ya mkojo. Kuwa makini na rangi ya mkojo unayoitoa, kuwa makini na harufu ya mkojo inayotoka baada ya kukojoa. Njia nyepesi unayoweza kuitumia kurekebisha changamoto zako za mkojo, ya kwanza ni kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi na kunywa maji sana vina tofauti. Sio uchukue lita 10 za maji uweke hapo ukombatie zote ziishe, hapana. Tafuta chupa yako ya maji labda ujazo lita 1, 2, 3 yoyote. Then unakuwa unakunywa kidogo kidogo. Unajipa muda. Kwa sababu hata kunywa maji mengi sana ina athari kiafya. Kwa hiyo kunywa taratibu taratibu. Itategemea na urefu na uzito wako. Kuna wale ambao wa lita 2.5 na kuendelea, kuna wale ambao lita 1.5 na kuendelea. Kwa hiyo lazima uzingatie. Kunywa maji sio hiari, ni lazima. Hapa naongea sana sana na wanawake. Wanawake wana ugomvi mkubwa sana na maji. Mwanamke anaweza kamaliza siku nzima hajanywa maji na kwake anaona ni sawa kabisa. Sijajua ni yaani sijui anawezaje kunywa maji, kwa sababu maji ni miongoni mwa kimiminika au kitu ambacho kitasolve au kitarekebisha mifumo yako yote kwenye mwili wako. Sijui mfumo wa mmeng'enyo, mfumo wa fahamu, mfumo wa kusukuma damu, mifumo yako yote mpaka mfumo wa uzazi unakwenda kurekebisha kupitia maji tu ambayo unayachukulia poa. Kwa hiyo anza kunywa maji. Nataka uniambie kwenye comment, kwa siku unakunywa glasi ngapi za maji? Nataka tuone nani anakunywa maji mengi. Niambie kwenye comment. Just be honest. Hakuna haja ya kututishia hapa kama umekunywa pipa zima. Weka kwenye comment. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha sana. Hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.